Bwana mchungaji, upo vizuri?
Mungu ni mwema sana. Yeah.
Mambo yanasonga.
Tunamshukuru Mungu. Yeah.
Mchungaji, mambo ni mengi sana, kubwa zaidi imekuwa ni hii derby ya Kariakoo kutoka tarehe 15 hadi tarehe 25. Watu wanajiuliza ni kwa nini Simba si viongozi si kwenye ukurasa wao wa Instagram kuibuka na kuzungumza chochote kile kuhusiana na huu mchezo. Simba wanaweza wakatugeia hofu kuelekea tarehe 25, mchezo ambao umepangwa kuchezewa kutoka tarehe 15.
Kwa ujumla hii imeleta sintofahamu hasa kwa watu wa Simba. Watu wa Simba wanacholalamika mpaka mida hii ni issue ya bodi ya ligi, kazi kitu walichokifanya. Haiwezekani bodi ya ligi ijiuzulu afu itupangie na tarehe. Simeelewa? Hiyo ndio shida inapokuja hapo. Sisi tarehe yetu ya dabi ilikuwa ni tarehe 15. Mpaka sasa hivi sisi tunachojua tumebakisha mechi mbili tu tumalize ligi yetu. Hiyo tarehe 25 sisi hatuijui. Ndio maana barua
Tarehe 25 kama mashabiki wa Simba umekiri kwamba mchungaji,
sisi hatuijui. Sisi hatuijui tarehe 25. Haiwezekani bodi ya ligi wajiuzulu afu watupangie na tarehe. Hiyo ni kuidharau Simba. Yaani wao wamejiuzulu alafu wamepanga mtupangie na tarehe. Kwa sababu tukisema kwamba waliopanga tarehe ni akina nani wakati wao ndio walikuwa bodi ya ligi? Na bodi ya ligi mpaka mida hii haina watu wa bodi ya ligi, hawapo. Sasa nani aliyepanga tarehe? Ina maana kwamba walipanga alafu wakafanya nini? Wakaondoka wakajiuzulu. Kwa hiyo sisi hatutambui hiyo, sisi tunachotambua ni ile tarehe, ile barua ya dabi ya tarehe 15.
Na naomba urudie mchungaji, uweke wazi kwamba muitambui tarehe.
Sisi hatutambui tarehe 25. Sisi tunaitambua tarehe 15 ambayo ilikuwa ndo dabi yetu. Na hiyo ndio imetupa sisi wakati mgumu sana watu wa Simba mpaka mida hii hapa. Na uongozi wao waje na msimamo wao, wasije na msimamo wao. Sisi tunachosema ni kwamba hatutambui tarehe 25 kwamba ndio siku ya dabi. Sio kwamba sitambui kwa sababu zipi, natambua za kimsingi. Kwamba wewe ukituambia tuende tarehe 15 tukacheze dabi, hii tarehe 15 ukituambia tarehe 25 tukacheze dabi, tarehe 15 shida ni nini? Maana hawakutoa sababu.
Ukiangalia barua ya bodi ya ligi wamegairisha tu mchezo lakini hakuna sababu.
Ndio hilo ndio maana tunasema hivi, haiwezekani ukairisha mechi bila kuwa na sababu.
Kwa hiyo kama
Afadhali ya tarehe 8 ambalo wao waliahirisha wakatoa na sababu, kwa sababu ni sababu ya kiusalama, si ndio hivyo? Lakini hii hapa wameahirisha lakini haina sababu yoyote. Kwa hiyo mechi imeahirishwa bila sababu za msingi, ndio hicho ambacho sisi tunadai.
Kwa hiyo ni wazi nyinyi pia mnadai sababu za mechi kugairishwa.
Ya, ndio maana nasema tarehe 25 haikubaliki. Haikubaliki kivipi? Tunajua ni batili kwa sababu ya tarehe 15 haikuletewa mchanganuo kwa nini imeahirishwa. Ndio hilo sisi ambalo tumesimamia. Ina maana sisi tumesimamia mpaka ya tarehe 15. Hiyo tarehe 25 sisi tunajua ni batili kwa sababu ya tarehe 15 hakutuelezwa bodi ya ligi, haikutuambia kwa nini wameahirisha tarehe 15. Wao wamesema tu tarehe tumepanga tarehe nyingine. Sababu ni nini? Na lingine ambalo inabidi mtembee nalo. Haiwezekani Yanga ikawa ndo inatuamulia sisi mechi 15. Umeelewa? Yaani sisi tuko timu 15, ya 6 ya 16 ni Yanga. Lakini Yanga imetuamlia. Imetuamlia sisi kwamba nyie vilabu mlivyobaki tarehe 25 mimi na uwezo wa kubadilisha tarehe na uwezo wa kuwatoa waliopo. Kwa sababu madai ya Yanga ilikuwa hivi, watoke waliopo ndani ya bodi, wametoka.
Ni wazi Yanga kwenye hili wameshinda.
Unanielewa? Unanielewa? Yanga walisema hivi, watoke kwenye bodi, wametoka. Na madai yao wakasema kwamba tunataka tarehe yetu ifanye nini? Iahirishwe, ipelekwe tarehe 25.
Ndio madai ya Yanga.
Ya, na yote yamekubalika. Sasa tunauliza, Yanga amekuwa nani katika ligi hii ya kwetu? Yanga hii kama nani? Anasema linakubaliwa. Simba akisema halikubaliwi. Ndio maana mimi nikasema hivi, maoni yangu, au sio maoni ya klabu, maoni yangu. Maoni yangu ni kwamba sisi tarehe 25 kwetu sisi ni batili kwa sababu ya tarehe 11 hatukupewa sababu za kuahirisha mechi. Sisi bado tumeshikilia tarehe yetu 15 mpaka mida hii.
Kwamba ni wazi ile kauli hatuchezi 100 kwa upande wenu.
Nasema hivi, mpaka sasa hivi tumebakisha mechi hizi sio tatu. Hizi mechi ni mbili tu.
Naomba urudie mchungaji, tuweke sawa mechi ambazo zimebakisha Simba
Ni mechi mbili tu ambazo tumebakisha sisi kuzicheza. Full stop.
ambayo ni dhidi ya Ken Gold na Kagera Sugar.
Ya, mechi nyingine sisi hatuitambui.
Mechi ya derby ya Kariakoo.
Hatuitambui.
Naomba urudie mchungaji.
Nasema hivi, hiyo dabi ya tarehe 25 sisi hatuitambui kwa misingi ya kikanuni na sheria. Huwezi leo kutupangia tarehe nyingine bila kutupa sababu kwa nini unairisha hii mechi iliyopo. Ndio shida hii inapotupa wakati mgumu. Sisi bado tunatembea na barua ya tarehe 15 mpaka mida hii hapa.
Ukimya wa Simba unatupa kitu gani mchungaji mpaka hivi sasa?
Ukimya wa Simba ni utaratibu wao. Ni utaratibu wao kwa sababu nahisi na wao wanaona kwamba kilichofanyika sio fair. Cha kupeka tarehe hiyo tarehe 25 wakati tarehe 15 haijatolewa sababu kwa nini mechi imeahirishwa. Na hii inaonekana kwa nini Yanga kila kitu yeye akifanya kinakubaliwa, sisi inashindikana. Sisi tulipiga kelele kuhusu GSM kwamba anadhamini vilabu karibu 9, halikusikilizwa. Sio, unaelewa mpaka hapo? Tulipiga kelele Kwa nini waamuzi wanaiua Simba? Haikusikilizwa. Leo hii Yanga katoa maamuzi yake, katoa mapendekezo yake, yamekubaliwa. Ina maana Yanga mpaka sasa hivi inaonekana Yanga ndio mshindi. Ina maana kwamba Simba anaonekana kwamba yeye hana lolote ndani ya ligi hii, Yanga ndio ana uwezo.
Naomba urudie hapo mchungaji.
Yaani kwenye ligi hii inaonekana Yanga anasikilizwa kuliko Simba.
Wapo baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wameibuka na kutoa hisia zao kuonyesha kwenye hili kwamba Simba mmedharauliwa lakini pia mmeonewa. Kuna ukweli ndani yake
Kilichofanyika ni dharau na kuonewa. Ni vyote viwili, ni hivyo hivyo, ni kweli.
kwamba Simba
Amedharauliwa na ameonewa. Bodi ya ligi kilichokifanyia Simba ni kuionea Simba na kuidharaulisha Simba. Na nitashangaa sana viongozi wa Simba kama tarehe 25 na wao watakubali tucheze dabi.
Kwa hiyo nyinyi kama mashabiki na wanachama mtakuwa na
Hatuko tayari. Sisi tunachojua mechi zilizobaki ni hizi ni mbili. Hiyo mechi nyingine sisi hatuitambui. Na hiyo tarehe 25 kama watapeleka timu wapeleke wao kama wao. Ila sisi wapenzi wa, nikisema sisi labda nakosea.
Of course.
Mimi kama mpenzi wa mpira, mechi hiyo mechi tashiriki.
Mchungaji, hii mechi itakuwa ni mechi kama fainali, itakuwa mechi ya mwisho ya ligi kuu soka Tanzania.
Tutaendaje kwenye mtego? Kwa sababu ule mtego ambao Yanga ameutega na sisi tunataka tuingie kwenye mtego wao. Kwa nini sisi tuwafuate Yanga? Yanga amekuwa nani? Yaani tuwafuate kanda mbili sisi? Yaani kanda mbili sisi kutupangia sisi? Yaani mpaka sasa hivi hapa ni kwamba wao wameshinda. Kwa sababu madai yao imekubalika.
Wanaongoza
Wanaongoza 3-3 bila. Yanga mpaka sasa hivi anaongoza 3 bila, sisi tuko bila.
Simba.
Alafu cha ajabu eti wametokea watu wengine wa Simba eti wanaunga tarehe 25 wacheze. Mimi ndo nimechoka hapo, nikasema kweli kuna watu wengine uelewa wao ni mdogo. Yaani mwenzako unaona anakuburuza na unakubali. Sasa Yanga alituambia hivi, sisi ndio Yanga alituambia hivi, sisi hakuna hata pointi moja itakayotolewa.
Na Ally Kamwe aliongea kwa kusisitiza
Subiri hiyo sehemu. Alisema hakuna hata pointi moja itakayotolewa ndani ya Simba. Na wakatoa maamuzi yao wakasema tarehe sisi bodi ya ligi ijiuzulu. Simeelewa? Nimekuwa watu wamejiuzulu. Na tupangiwe tarehe nyingine. Madai haya, nisikilize kwa makini, madai haya Yanga ametekelezwa.
hivi
Kwa hiyo inaona kwamba Simba anaburuzwa na Yanga, naye yumo tu.
inaonekana Simba
Anaburuzwa na Yanga. Sasa kilichotuma zaidi, bodi ya ligi inajiuzulu huko natupangia tarehe.
wakati imejiuzulu.
Wakati imejiuzulu tupangie tarehe. Kwa nini? Ndio maana nasema hivi, tarehe 25 sisi hatutakubali kupeleka timu Benjamin Mkapa.
Mchungaji, ulizungumzia ni mtego. Mtego gani huu?
Sasa Yanga kama kaamua yeye, watu wameondolewa, kaamua yeye tarehe ya kupangwa imepangwa, si unaingia kwenye mtego wake. Ina maana Yanga anataka achukue ubingwa mara 4 mfululizo kwa picha inavyoonekana.
Kwamba Yanga anajitengenezea mazingira
Tayari kashajitengenezea, kwa sababu sasa hivi anakuambia wao wako tayari kwa ajili ya dabi. Ndio hao hao walikuwa wanasema sisi mpaka bodi ya ligi itakapojiuzulu ndio tutakubali kucheza. Sioni kwamba wamefanikiwa bwana. Sisi tumefanikiwa wapi?
Mchungaji, kwa hiyo nyinyi mnasemaje? Msimamo wenu,
Sisi tarehe 25 sisi hatuitambui. Sisi tunatambua hizi mechi mbili zilizobaki.
kanuni na sheria zitafuatwa sasa hapa.
Nasema hivi, afadhali Yanga apewe ubingwa tujue moja.
Ila mechi naomba urudie.
Tusicheze. Yaani Yanga achukue ubingwa.
Naomba urudie mchungaji.
Nasema hivi, si tuko razi, Yanga apewe ubingwa, si tusicheze, apewe ubingwa wake wa 4, ila tarehe 25 sisi tupeleke kupeleka timu. Mimi nakwambia, Yanga apewe ubingwa wake na ikiwezekana hata mechi zilizobaki tusicheze, Yanga apewe zote.
Mchungaji, mnaomba urudie tena kwamba hizi mechi mbili zilizobaki
Mimi nasema hivi, ikiwezekana hizi mechi mbili si tusicheze.
Mgomee ligi sasa.
Kwamba ligi imeishia hapa, sasa kuna kazi tena hapa.
Ligi imekwisha kwa.
Sasa kuna kini kimebaki.
Haya maneno alikuwa anazungumzia upande wa pili, unajua mchungaji.
Nasema hivi, hii mpaka inaonekana kwamba sasa hivi Yanga wao vita yao imeshinda. Kwa hiyo sisi tuingie kwenye mtego wao ambao wameshinda, ni kitu ambacho kinawezekana. Simba ni timu kubwa, ni timu namba 4 kwa ubora barani Afrika. Nembo yake ya Simba Sports Club hapa sio ya kuburuzwa kama inavyoburuzwa hivi sasa hivi.
Ni bora msusie ligi.
Bado hujanielewa, sio kususia ligi. Kwa hali ilipofikia sasa hivi, sisi tunachodai, sisi tushacheza mechi ya tarehe 15 tayari. Maana ilipangwa kikanuni na kisheria na hawakuja kutuambia tumetengua tarehe 15 kwa sababu hizi. Wako kimya mpaka leo. Alafu humo humo wanapanga tarehe nyingine. Hiyo siku idharau Simba hiyo.
Ndio maana ukasema kwamba hata hizi mechi zilizosalia hakuna umuhimu za kucheza.
Sasa mcheze mfanye nini? Si mtaonekana watu ajabu vituko. Na tarehe 25 mkionekana mnapeleka timu mtaonekana vituko.
Mchungaji.
Na mimi natoa hala kwa viongozi wa Simba. Tarehe 25 mkipeleka, pelekeni nyie. Kwa sababu Yanga tarehe 25 anaenda anawatundika na ubingwa anabeba. Itakuwa mara hizi mara 4 mfululizo.
Kwa hiyo kuna asilimia kubwa Simba kupeleka
Nasema hivi Yanga kama viongozi, kwa sababu sisi tunazungumza sisi. Viongozi ndio ni mandate ya mwisho. Wao ndio wataamua timu tuipeleke au tusipeleke.
ipeleke.
Ila kwa jicho langu mimi tarehe 25 sio salama kwetu.
Naomba urudie mchungaji kwa jicho.
Kwa jicho langu mimi tarehe 25 sio salama kwetu sisi.
Naomba urudie afu uweke neno Simba, yani ukiwa
Nasema hivi tarehe 25 kwa mimi ninavyoonaga kama mchungaji wa Simba sio salama hiyo tarehe 25.
kama mshabiki
Kama nilivyokuambia Zanzibar sio salama, umesahau?
kwamba tarehe 25 ni ngumu sana Simba kuchomoa.
Hawezi kushinda kwa sababu Yanga anahitaji sare tu.
Kwa hiyo ni siku mbaya sana kwa
Sasa tarehe 25 Yanga yeye anachodai ni sare.
Basi.
Akipata na kingine na ushindi, vyote vinambeba. Sasa Yanga ndio sasa bingwa. Sio maana sasa hivi wanachekelea kila sehemu.
Kwa sisi
Unajua sasa hivi wanasemeje? Wanasema sisi ndio Yanga Afrika.
wana
Wanatamba kila sehemu mpaka kwenye mastika wanaweka, wanaambia sisi tukisema letu inasikilizwa. Watu wa Simba wamekuwa wanyonge, wamekuwa kimya. Unajua kwa nini wanakuwa kimya? Hawana maamuzi kama Yanga. Yanga wana umoja wa maamuzi. Kipindi kile walizungumza washabiki wote, viongozi wote, baadhi ya wabunge wote, wao kwamba kila kiulizwa hatuchezi. Kwa nini? Nakwambia si hatuchezi. Wakaongeza hatuchezi ngo. Sisi hatuchezi. Nini hatuchezi ngo? Kwa nini tarehe 15 mcheze? Nasema sisi hatuchezi. Hatuchezi ngo. Kama unataka tucheze tarehe wakina Mguto waondoke. Kama unataka tucheze tubadilishe tarehe. Bwana wamefuatishwa vile vile. Na sisi tumekuja. Na sisi hatuchezi tarehe 25. Tarehe 25 hatuitambui.
Na nyinyi mnataka msikilizwe.
Na sisi tusikilizwe madai yetu. Kwa nini?
Sababu za kugairisha.
Ya bwana umenielewa bwana. Wewe mwandishi unachokupendeka saa nyingine na akili yako inaenda haraka. Ninachokupendea ndio hicho hicho. Kwamba kwa nini umeahirisha tarehe 15? Sababu za msingi moja tuambia. Tupe sababu za msingi za tarehe 15 ndio uweke tarehe nyingine.
Kwa hiyo nyinyi mnataka sababu ndo mcheze mechi.
Ya, utupe sababu kwa nini?
Bodi ya ligi wakiibuka na sababu za kugairisha mechi tarehe 15 mechi, alafu mnacheza mechi.
Tutazipima hizo sababu ni zipi? Ah, sababu tutazipima, lakini sio tarehe hiyo. Na si tarehe hiyo hatutaki, tunataka tarehe nyingine.
Tarehe sogeze tena mbele. Yaani kinachoendelea hivi sasa imekuwa ni vita ya kutupiana. Akitoka huyo anakuja huyu. Simba wanasema kwamba wanataka bodi ya ligi waibuke na sababu za kugairisha mechi tarehe 15, na wakishapeleka sababu basi watakuwa tayari kucheza mchezo huo endapo siku zikisogezwa mbele. Mchungaji, hili bato la namna gani?
Sio bado na namna gani? Unajua sisi kinachotuuma tunaonekana si kama underdog kwa Yanga. Yaani kanda mbili tuongoze sisi.
Mnaonekana nyinyi ni underdog.
Yaani kanda mbili tuongoze sisi kweli. Timu namba 4 kwa ubora barani Afrika tuongozwe na mtu wa 20. Yaani leo tukubali Yanga ametupa. Yaani sasa hivi anatuongoza yeye. Alafu kauli zao wanazozitoa wanasema hata tukimtaka mwenyekiti wenu, tukimtaka aondoke, tuna uwezo kumtoa. Uone fedheha hiyo?
Mchungaji, Simba
Alafu anawaambia hata wewe mchungaji tukiamua usiwe Simba tuna uwezo vile vile wa kunipeleka Yanga. Unaweza kunipeleka Yanga mimi?
Mchungaji ukaenda Yanga kwa jinsi ambavyo ana mitawala.
Yaani hata mimi naweza kanibadilisha eti nikaenda Yanga. Walivyokuwa na dharau wale watu. Kwa hiyo wao sasa hivi ndo wanatamba, sehemu zote wanatamba kwenye mastika, kwenye magari. Kwa hiyo swala hili mimi sikubali nalo la tarehe 25. Mimi kama shabiki wa Simba. Yeah.
Mchungaji, ukimya wa Simba unatupa mashaka mengi sana. Simba na mechi tarehe 18 dhidi ya Ken Gold. Hatujaona afisa habari kuibuka kusema maandalizi ya kikosi yanaendaje, mabadiliko, kusema labda mechi ilikuwa ni tarehe 15 lakini tumemove kutoka tarehe 15, maandalizi yamekuwa ni dhidi ya mchezo wa Ken Gold. Mchezo huo unachezewa away Tabora kule, lakini msemaji hajaibuka kusema kwamba kikosi kinaondoka lini hivi na hivi. Mchungaji, ya maneno umeyasikia kutoka kwenye klabu yako ya Simba kama kituo kinachofuata ni dhidi ya Ken Gold.
Bwana hujanielewa. Sisi hatujui habari za uongozi. Sisi tunaangalia uhalisia wa timetable uliowekwa. Bwana wewe unanielewa. Wao wanajua ni tarehe 15. Sasa ongee nini?
Okay, tufanye mechi ya tarehe 15 imekwisha. Mechi inayofuata ni tarehe 18.
Si ndio kesho kutwa wanakuambia wanaenda zao nani Tabora?
Wameibuka viongozi wa Simba.
Tabora lazima waende. Ila sisi tushamaliza, yani hizi mechi mbili tushamaliza game. Baada ya mechi mbili tushamaliza. Na tutangaze mabingwa wapya. Kwa sababu Yanga si hakuja tarehe 15. Simba itabidi awe bingwa.
Kwa mchungaji, kwenye hili bodi ya ligi wameonea ni wazi. Tukiweka uzani sawa kwa yale ambayo Young Africans wameorozesha, lakini Simba wameonekana hawana haki. Wapo mashabiki baadhi wa Simba kwenye mitandao wanaonyeshana kwamba tutetee klabu yetu ya Simba huku inapoenda si salama.
Shida inakujaje ujue? Mimi vitu vingine mimi wangao wanashirikisha vitu vyepesi tu. Ambavyo hata Yanga na Simba vingekaa sawa. Sio umeelewa mpaka hiyo? Simba umeona kwanza ngoja nikwambie, kwanza kwa tarehe 15 umeona bana, ingetolewa sababu. Watuambie tarehe 15 waliahirisha kwa lipi? Kwa sababu ukiangalia bodi ya ligi mpaka Alhamisi, mpaka Ijumaa, mpaka Jumamosi wanakuambia mechi ipo. Mpaka Ijumaa jioni wanakuambia mechi ipo. Why? Leo hii tunaambiwa mechi imeahirishwa. Sababu ni zipi? Alafu mbaya zaidi, matakwa ya Yanga waliyotaka yote yamefuatwa. Ina maana Simba hakuna mtu akuitetea. Hiyo ndio shida inapokuja hapo.
Au wanachama wa Simba mna nguvu kama ilivyo.
Hawana nguvu kivipi? Nguvu si mtaiona sasa hivi. Nguvu ndio mtaiona kwamba Simba ina nguvu au haina nguvu.
Mashabiki
Nasema hivi ndio mtajua Simba wana nguvu au hawana nguvu kipindi hiki.
Hatukubali hii safari, hatukubali.
Mporazi Yanga apewe ubingwa lakini
Bana umenielewa. Tarehe hiyo Yanga apewe ubingwa, atawaza ubingwa, sasa sisi timu tupeleke. Kwa sababu tukipeleka timu ni fedheha.
Simba akipeleka timu
Itakuwa ni fedheha na mpaka sasa hivi ni fedheha. Yanga wanavyotamba barabarani na sisi kesho kutwa wanaweka mabango.
wanaweka mabongo.
Kama tarehe 25 dabi. Wao Yanga wana majambo dogo. Yanga kama waliamua kusema mpaka tunaweza kumtoa kiongozi wenu tukamweka, tukaamua kumtoa, tukamweka mwingine. Kwa hali hiyo wanashindwa. Kwa hali hiyo wanaweza kama matakwa yote waliofanya waliosema yamefuatwa, kinachofuata hapo ni nini? So wataamulia kama wanavyotangazia eti mchungaji wa Simba tunamhamisha wa Yanga. Mimi kunihamisha niende Yanga mimi?
Wanataka kubadilisha uende.
Niende Yanga. Ni maneno ya nini ujue? Ya ufedhuli na dharau. Ile dharau.
Jinsi gani na mitawala.
Yule mtoto alikamwe siku ile anazungumza kabisa, sisi tuna mapendekezo yetu matatu, yakifuatwa hayo ndo dabi tunacheza. Na dabi na wamefuatwa.
Na hakuna mtu akukata la.
Na hakuna mtu akata yeye. Na akasema sijaona mtu aliyezaliwa leo akukata alama zetu hata alama moja. Na amefanikiwa. Kilichobaki sasa hivi ni fedheha na aibu. Sasa wewe niambie sasa hivi leo hii kama Ahmed Ally. Namuonea huruma mimi.
Ahmed Ally?
Namuonea huruma.
Haruma.
Hata zungumza nini? Hata mpaka Ijumaa jioni anakuambia sisi kesho kutwa twendeni uwanjani. Na wana Simba kote walipo twendeni uwanjani.
Tukajaze uwanja.
Tukajaze uwanja. Leo hii haja zungumze nini tena? Wakati mechi tushamaliza. Kwa hiyo kwa ujumla ndugu zanguni, sisi tarehe 25 sisi kwetu hatuiba. Sisi tunachojua ni mechi mbili zilizobaki, tumalize ligi yetu basi.
Kwa viongozi wa Simba namna ya kutamatisha msimu wa 2024 2025.
Viongozi wa Simba wameanza vizuri ligi. Na mashindano yote wamefanya vizuri. Wamalizie vizuri. Mbona nielewa lakini? Viongozi wa Simba wameanza vizuri ligi na mechi za kimataifa, inabidi wamalizie vizuri.
Wamalizie vizuri kiwango gani?
Wamalizie mwaka huu msimu huu vizuri.
Huu msimu unaweza ukamalizika vibaya kwa Simba.
Nasema hivi wamalizie vizuri. Wewe unanielewa lakini? Wamalizie vizuri. Kwa sababu hili jambo hili unaona kama watu wengine wanaona hili jambo ni kubwa. Ina maana kwamba Yanga akiendelea na tabia hizi, mwisho wa siku sio tayari ashawapangia, atatupangia mpaka ligi. Yaani vilabu 15 tunapangiwa na Yanga.
Kwa hiyo viongozi wa Simba wanapaswa kujitathmini.
Sio kujitathmini, bado hujanielewa. Hii walianza vizuri na ligi. Viongozi wote, viongozi wa Simba wamefanya makubwa ndani ya mwaka huu. Wamalizie vizuri.